How is life?
Life is doing me good.
Life is doing you good.
Ah, mimi I relax. Sikutafuta kazi, kazi ilinitafuta.
Grace.
Siku hizi watu wanasema ni grace.
Oh, Florian, it's not like your case.
Ne.
Yeah, it's not my case, I think.
Ah, uli reject you.
Students at Academics Hostel, pale opposite Imperial, we are having Wi-Fi at an offer 2,000 shillings and you get full installation, free router. You got have that month package catered for in that 2,000 shillings. So wewe ungekuwa pale una labda sasa wewe ndio unaitanga nini kwa mistress. Kwa mistress.
Nasikia huyo anasema kwa mistress guy.
Is singing your hobby or your talent?
Singing is my talent. Sleeping is my hobby.
Oh Jesus.
You could be having a psychological disorder.
Nilikuwa nalala. No, I don't have a psychological disorder.
You could be having a
Look at you.
Well,
psychological disorder.
I am very healthy.
you nasema
Sleeping is peaceful. Like it's peaceful kulala. Sleeping is not a disorder.
No, it's a disorder, but it's a disorder.
So being short is a disorder.
Yes. It's a hiyo ni problem. It's a problem because of you remember tall and short.
Rapa amedanganya.
My hobby is just writing.
Hobi yake ni moshene.
Sasa hiyo time huyu hakuwa anafanana hivi. Kalikuwa kapumpum. Alikuwa amejaza hiyo style. Anapenda kulia na anapendanga sometimes. Kuna time huwa hajiamini by the way. Alikuwa anakuita mama. Sitaki kusema, wewe jiseme, usianze kusema anga oh ni mimi nilikuwa na shout.
Mimi wewe usiwaende unataka kusema.
Walikuwa wanamuita mama kanisa. Mama kanisa ni venye tu veil hajafunga na next time ufunge nini?
Kwanza kuna mtu alisema kwangu ni kanisa atakuja.
Sivyo. Sijui my daughter, sijui mimi, sijui nawapeleka lunch, sijui mimi. Sasa ako na mentees wake. Ako na
Oh.
wengi hata kuliko wako.
Ananipeleka.
Hapana, no hawezi fikia wangu.
Huyu ni Father Abraham.
Mimi hawezi fikia wangu.
Huyu ako na watoto hivi.
Mimi niko na watoto wengi.
Nikikuja kukua msichana wake wa kwanza, alikuwa na vijana 20.
Yeah. Nilikuwa acha
Na Florian akasema, ai, huyu what uliona nini?
Niliona hakaezi nipiga.
Shan. Guy.
Hata mimi venye nilikaona kaka mtu nikaona kana kaka priest.
Chika priest.
Kalikuwa kamevaa hiyo nguo alafu si ni ile kukaribisha mafresha so kana dance kidogo kanamfuata hivi. Na nikafupi.
Yeye aliona nguo.
Baba nikamtafuta after hiyo mass, nikamuuliza ushafikiria kukuwa priest? Akaniambia oh sijui mama yangu sijui nini sijui nini.
Mamangu alikataa.
Nikasema juu pia mimi nilikuwa nataka kuwa sister, mamangu akakataa. Mimi na wewe.
Tukakuwa
Unaenda kufanya nini nyumbani? Mimi sijui, bora tu niende nyumbani. Oh, acha ujinga, unataka kuniacha?
What do you think ladies think of after graduating? What next after graduating? You as a lady.
Ndoa.
No.
Home si kuzuri, sina boyfriend and I have to do it. Yeah, nilikuwa na ready market.
Alikuwa anatuforce. Si ready market. Anafika hivi unasikia Maidanja kujia zako za so.
Uongo.
Hi cousins. Hi Makuzo.
Hi Makuzo.
Welcome back to Maidanja Show. We are here hosting a very rare guest in this show, and the other one who has become common. I think we are going to share one or two things here, and we're going to know more about each other as we move na show kidogo kidogo tu. We have some several questions that we are going to ask my guest here. At first, I like to introduce them and let them tell us about themselves, tell us what they do, their names, they have handles, social media handles. Let them share it out. Go on their social media handles. Fanya ile kitu venye inafaa. Hey, hey Makuzo.
Hi. Hi Kuzo.
Hai kuzo.
Hey Makuzo.
Lakini wewe si kuzo wetu.
Hai kuzo. Hai kuzo.
Wewe si kuzo wetu.
Ai, mimi si Kuzo tena.
Unataka kujiingiza kwa hii familia kwa nguvu sana.
Anyways, welcome to Maidanja Show.
Yes.
Just introduce yourself, tell us just in brief about yourself. Ndio tuweze kupata I also want to get questions from your introduction.
My introduction.
Yes.
Hi Makuzo. Okay. My name is Sharon Bundi. Lakini kidogo nikakuja Thika nikaamua sitaki ile ya mzazi. Nikajiita Shan. So on TikTok you'll find me as Shan Bundi. That is my major social media handle. And kazi yangu pale TikTok ni kuimba, that's my content. And si kuimba tu, I do sing Catholic music. Okay, mi niko MKU. Naimbaga MKU YCS. And then what else? Mtu anafaa aseme nini?
Kujieleza ni ngumu. Kujieleza ni ngumu, unajuaga
Okay. Mtu akikwambia tell me about yourself, ndio unajuanga hata wewe mwenyewe hujui.
Ujijui.
hujijui.
Yeah. But what else can I say? Si ni hivyo?
All right. Go out to the TikTok. Umesema ni TikTok na wapi kwingine?
Shan Bundi, but sasa inajiita Korista Shan. Hizo zingine ziko lakini I don't use them. Those are just there to
Okay, go to the TikTok handles pale Shan Bundi. Show some love. And the other common creature.
Mwananchi.
Mwananchi. Sawa, my name is Florian and TikTok I go by the name Prince Florian, Dr. Florian 001. I think hapo ndo utanipata. My content is just decoration. Kama leo tumefanya decoration kali sana, just like
Content yake ni decoration. Ukitaka kuja kupambwa, mtafute, yuko hapa.
Ah, kuna account ya Facebook, waambie watu Facebook.
achana na Facebook, TikTok imesha
Oh, nimeoutdo.
Imesha overtake huko.
ime overtake huko.
Prince.
Okay, in the house we're having two guests, and the first guest, I think we had him last week here, na tuliongea mambo mingi sana, na akaweza kutag the guest that you are supposed to host this week, na finally ameweza ku make sure kwamba amemleta hadi ndani ndani ndani, na yuko ndani.
Wewe ndio ulinisema niletwe.
Ako ndani ya nyumba obvious.
Ako ndani.
Jamani, nishafika, niko under the building.
Okay, my first questions and most questions that I like are our new guests. Florian utanisaidia.
Ndio waseme wakati nadanganya.
Lazima.
Ushaamua kunishika.
Anyway, Shan, actually maybe hujatuambia, but me I know umekuwa shule, umemaliza nini campus just a few months ago.
Yes. Yeah.
How is life?
Life is doing me good.
Life is doing you good.
Ah, mimi hainirambi.
Hi.
Niliwaambia you can never serve God and end up being miserable. Like for the better part of those months, I've been jobless, but I've not suffered.
Was it? Uh-huh.
I've not sijailala njaa, sijaifungiwa nyumba, sijaikosa bundles. Like sijaikosa vitu essential. So it's all on God.
God anatenda.
Eh.
Uh-huh. Okay, now life has been smooth. I mean, imekuwa
Of course kuna, like, it's not that smooth, it's not 100% smooth.
mm-hmm.
Sometimes you just sit yourself and ask yourself, kwani ilikuwa nimalize kwenda hivi? But then, watu wa Mika 7:7, watu wa Luke 1:37, you can never suffer.
Eh.
So ukishakumbuka hivyo, you're like, God will do it when the time is right.
Mm-hmm. Now you trying to mean life in the world is not that tough. Like let's start from maybe when you finish campus, when you graduate pale, you know people after graduating wanaanza kutafuta kazi, si ndio?
Eh.
You use that way ama ulitumia mbinu yako ingine different?
Sikutafuta kazi, kazi ilinitafuta. Where I was working.
My friends.
Mali, see, we graduated in December.
Uh-huh.
December 6th. Mi sikujipea pressure, just relaxed. Nikaenda pale, nikachill tu, January imefika, yes, umegraduate, unafaa utafute kazi, but where am I starting? In the first place, sikuwa na KCSE certificate. Like a good number of people wanajua, sikuwa na KCSE certificate. So that means sikuwa na TSC number. And most schools, of course, you need to have a TSC number. And kitu ingine nauliza, sijui anatakanga aje experience, of which hiyo haiwezi nishtua.
Mm.
But sasa I needed to relax. Trust you me, I got, it was not a call letter, it was a WhatsApp message. That nimepewa namba yako na mtu, which combination do you teach?
Mm-hmm.
Mathematics and business studies. There is this school we teach the Cambridge curriculum. Are you ready? Huh? Bring it. I've been looking for the Cambridge curriculum. Siku hesitate.
Ni leo unaanza kazi kesho. I started working.
Connection.
But I was connected by mtu sijui. I came to go through my TikTok chats and then nikapata mtu alikuwa ameniambia nipe namba yako nipe mtu.
Mtu jui.
Huo mtu simjui hadi wa leo.
Okay, do you think umemention mtu jui? Do you think hiyo ilikuja out of maybe unajua kulikuja there was a certain time during last year December ulikuja ukatrend mpaka ukaandikwa kwa news sijui wapi uka pale TikTok ilikuwa tu ni wewe kwa FYP.
I think but the person nikiangalia the person alikuwa ananijua hata before yo. Unajua Kenya una trendingi wiki moja pekee ama ni wiki mbili. So before that ka period yangu ya kutrend, that person has been following me on TikTok. So kenye ilimfurahisha I guess ni my content ya kuimba the church music. So I don't know, but ni grace ya God.
Imagine sasa amemaliza maswali zangu because my almost all my questions were after campus. Na after campus it's done.
Aha.
After campus mi ni grace.
Grace.
Well, siku hizi watu wanasema ni grace.
Oh, Florian, it's not like your case.
Ne.
Yeah, it's not my case. I think it's not my, like si kama case yangu, but I think we can just say the better part came from the trend.
I will reject you. Yes.
Yeah, actually unajua alitrend sana, unapata kama video yake ina hit 1 million views, 1 million likes. I think it was like some views hivyo, kitu kama hivyo. So I think hiyo ilifanya akapata at least hiyo job market ikakuwa sawa.
Sasa si turudi hizo nyakati ni trend sahii mnitafutie kazi juu sahii sina.
I think ilikuwa hivyo.
Si mnitafutie basi.
Hauna kazi.
Sina, niko jobless.
Hana kazi.
Alitrend akapata kazi alafu kazi ikaisha.
Mtafutilie kazi.
Kazi ikaisha.
Sasa asi, unaona at least mimi nilikaa. Nilikaa nikakaa, lakini sasa yeye alitrend akapata kazi haraka alafu ikaisha tena haraka.
Akatulia.
Yeah. So
Unajua yangu itakuja tena ingine. Na ikikuja hiyo, it will come bigger and better. Oh, unafikiria tunaabudu Mungu yupi?
Sure.
Sasa juaringia. Siku ya Holy Spirit kushuka ndo nimepata TSC namba, kitu nilikuwa nafikiria ni kama sitaipata.
Ulimpata tisa namba leo?
Amepata tu leo.
Nimepata leo. Like tukiwa mass ndio hiyo message imeingia. I was like, ah, shut up.
Okay, I wanted us to discuss more on the challenges za pale after campus, but now hizo zishakuwa cleared. We are no longer going to discuss that because life yake ilikuwa ni kama ya mtoto wa MP. Remember, students at Academics Hostel pale opposite Imperial, we are having Wi-Fi at an offer 2,000 shillings and you get full installation, free router. You got have that month package catered for in that 2,000 shillings. So if you want to install Wi-Fi, remember to contact us and check on this poster that is here. Okay, now tukiendelea with this daughter whose features or whose fortunes are like for the daughter of MP. Now we are coming on the talent area. You've told us that unafanya singing pale TikTok. Okay, when did you start? Like hii talent ya kuimba ulianzia wapi? The first place when you discovered that you can sing.
Watu wengi hawaaminingi. Most people don't believe, but nilianza kuimba after kuingia hivi first year 2021. Nilianza kuimbia campus. I know, unbelievable.
First year.
Like that is when I realized I can sing.
So nyumbani huko unaimba huko wa kwaya.
Naimbia nani? Nilikuwa wa choir but I didn't think that I am that good. Like I realized it's a talent. Unajua kuna kuimba na kuna kuimba ikiwa talent. So I realized it's a talent nikiwa hapa. Actually kenye ilifanya ni realize ni unaona Chalo tukiwa I guess nilikuwa 1.2 hapo. Sasa unaona kuna hii time yenye watu wakuangi wamerudi session sana. So practice inakuanga na watu wachache. And then sasa tunaimba after watu wamerudi nasikia Chalo akiambia watu, unaona ule dem akiweza achiwa alto hadi anaweza imba peke yake. Sasa hivi bado ni fresher, niko like walai kumbe naimba vizuri. Hapo ndo sasa nikaanza kuichukulia sasa serious, like I can do it.
How about high school?
High school.
Funny enough, music festivals, mi nilikuwa na participate chorals. Like I always believed that shida yangu nakuanga na sauti ya kucommand. Yes, I have that commanding voice and then sauti yangu ni kubwa. So I was so much into drama na chorals. Kuimba, nilikuwa nachia watu wa Nairobi. Music festivals choir kwetu mostly.
Kwani ulikuwa shule gani?
Mostly I was in a national school yo. Yeah.
So hamkuwa mnaenda mbali in short.
Ah, tulikuwa tunaenda. Actually music walikuwa wanaenda mbali, like the choir. But sasa mimi sina mambo, sijaipata huyo mtu wa kuniambia that unaweza imba. Eh.
So ulikosa mtu wa kuinfluence.
Nilikuwa naogopa. Eh, like unaona shule yetu ungeenda kuimba alafu watu wanakuchekelea. It used to happen. Watu wenye walikuwa shule moja na mimi can attest to that. Kwanza class yetu there is this specific lady. Like ukijaribu tu kuimba hivi, like she believed that she has the angelic voice. So anybody who looked like anataka ku come up, yeye alikuwa na ile kicheko yenye akikuchekelea unasikia kulia. So me I couldn't believe that ningeendure hiyo mental torture.
Stigma.
Eh, nikakaa tu. But nilikuwa naimba. Hadi nini choir ya shule, like we had no choir in high school. So ile ya kuimbisha pale mbele, I used to kuimbisha.
Ya church.
Eh, ya YCS, like misa ilikuwa inakuja mara moja kwa term ama mbili ama tatu.
Hey, kwani ilikuwa shule gani hiyo?
I was in a PCEA school.
Oh, PCA. Ah.
So misa ni once in a while. Ikikuja hivi juu hatuna kwaya, lazima kuna mtu mwenye anaimbisha zile vitabu za All Glory to Jesus. I was the one. But talent ilichipuka vizuri campus. Then nikakuja I met Richie. Richie sasa ndo alinurture talent yangu vizuri. Because by 2.2.1 ama ni 1.2. 1.2 ndo tulianzanga rehearsals za Climax. Alikuwa ashanipea solo. And you know what it takes kukua solo in a university choir? Like sikuamini hadi, sikuamini. So sauti yangu iligrow.
Ikabidi umejituma.
Of course. Huwezi kuwa solo alafu angusha. Kwanza nakumbuka tukiwa festival. The first time tumepiga wimbo tulikuwa Mulumba.
Eh?
Imefika hiyo part ya masolo. Eh, pressure ametense. Nikauma nje. Nilikuwa like, what doom. Richard akasimamisha wimbo. But it went well. Saizi hata niiteni tu kwenye mko. Nitakuja nitaimba.
Okay, now how did you discover that you can just sing alto, not soprano?
Hiyo sasa nilijua. Nilikuja tu mimi nikaingia kwaya and then I felt that siwezi imba vitu ziko juu, like siwezi imba soap.
Eh?
So nilienda tu nikakaa alto.
Tungeingia at least tena.
Ingia tena kufanya nini ukiwa hapo?
Ingia tena at least. Mi sina sauti ya kuimba.
Anaimbanga tena vizuri tena sana. Sikutaka tena. Tena si ni ya wanaume, but nilipata dem alikuwa tena. Eh.
Florian, wewe ungekuwa pale una labda sasa wewe ndio unaitanga nini kwa mistress. Kwa mistress.
Unasikia huyo anasema kwa mistress guy. Hey, wanaitangwa kwa ya master.
Choir master.
Kwa master.
Eh.
Sasa
Ama siku hizi wanajiita jina ingine sijui ni tona.
Microtonalista. I call it.
microtonalista.
Microtonalista, yeah.
Sasa hiyo ni ya general all gender.
Hayo ni ya BMK.
EMK peke yake.
Eh.
Anyway, sasa ungekuwa pale wewe ndio tonami wote. Hizo ungemumpeleka voice gani?
Mi ningempeleka tena. Juu kiangalia hizo na ningempeleka tu tena. Sauti yake hata ni nzito kuliko ya watu wa vijana wengine hapa.
Kuna venye huyu mtu anitakie.
Acha tuachie hapo. Okay, Shan. Now, you being a singer, singing alto na unaimba alto vizuri sana pale mtandaoni tunaona TikTok yako, like it's all about singing.
Eh. Yeah.
Now, how is that singing, especially alto singing, influencing maybe your friends, influencing people you know, and influencing some new friends that you meet online?
Ina influence watu kuingia kwaya. That is what I can say. Because you find that actually I have people who watch me from Gulf, like Kenyans wenye wako nje. And then mtu unapata mara mingi ana comment, "I can't wait to come back to Kenya." Mwingine anasema eti, unafanyanga nijiulize kwa nini nilitoka kwaya. Actually I've influenced someone to leave soprano akajoin alto. Aliniambia nitoka soap nikaingia alto juu yako. And then pia like I realized that I unknowingly meant a lot of people. Sijui juu naweza tembea huku town alafu nisalimiwe na watu kadhaa Mtu sijui. And then ikifika jioni napata text that mimi ndo nilikusalimia town, you inspire me a lot. Ama upate mtu ako excited kuniona, saa ingine anashangaa. Yo!
Mtu ako excited kukuona.
Eh.
Ndio venye naambianga watu.
Yaani yeye ni celeb.
Saa hii, mchezee tu my appearance. One day you will pay for my just to come and see me.
Kufikia.
You will pay for it.
Kuona tu, mimi nitaweka vizuri picha zangu na wewe.
Kuniona. Eh?
Siku moja entry itakuwa picha yangu ya kitambo na wewe.
Saa hii just joke with me here. Hmm? Unaona Shan mtu anafurahia kumuona.
Ah, mi saa ingine hadi nashangaanga like unafurahia nini? Then mtu ako like, kai unaimbaga vizuri, like nini? Haikuwa imenihit kitambo that naimbaga, lakini by then nasikianga vizuri mtu akiniambia naimba vizuri. It motivates me to go back and sing. Hadi nikikawia bila kupost video naimba, na feeling tu nakosea mafans wangu.
All right, about singing, actually continue watching us na tutaweka ataweza kutu, just think of any ka short verse kenye utaweza kutuimbia at the end of the show.
We.
Ka very short. Just think of it as we wind up.
Taimba ni mimi unless kama utaimba bass, wewe ataimba tena, nitaimba.
Ah.
So unaimbanga peke yako live pale.
Si hata pale live kwa nyumba unaimbanga peke yako.
Hapo. Mkiniekea wimbo nitaimba. Sipendi kusikia sauti yangu peke yangu.
Taziba. Taziba masikio.
Nitaimba.
Anyways, in the house we are having Dr. Florian and Madam Shan in the house. Remember to go to their platform and do some justice there. All right, we also have some services and items on electronic items. Make sure you go to Maidanja Enterprise, pale Google, you get all the items there. We're having a smartwatch that is of a metal, just going at 2,000 shilling, and you got your smartwatch in it serve for a very long time. We have ring lights, we have kind of some offers and many, many more. Don't forget to reach out there and check out what you like to take home. All right, coming back to the show. Sasa mambo yako na talent, kuimba, like you know people do have hobby. Kuna mtu anakuanga na hobby na talent. Kuna difference. Kuna difference ya hobby na talent. What's the difference?
Sana.
Hobby is what you like to do. Talent is what you are good in doing.
Talent is what you are good in doing.
Am I good at?
Or
Mimi mwalimu wa hesabu bwana. Kizungu si mdomo changu.
all right. Now, is singing your hobby or your talent?
Singing is my talent. Sleeping is my hobby.
Oh Jesus.
Yeah, by the way ulala sana.
Ami ulala. I will sleep.
And my question is, why mbona wasichana your hobby is sleeping?
Yeah, ulala sana.
Why do I stay awake and stress out? Like nimekwambia I've been jobless for like since May. Like niliachishwa job April. So May yote na June sasa saizi. And then hapo in between unakumbuka in between January and May si eti imekuwa that smooth. Saa ingine unaachishwa kazi wiki moja.
Wiki moja unarudishwa tena.
Wiki mbili, unapewa, you know, I used to teach in a school, ni online school. So you don't teach like that, it's not a classroom unafunza watoto 100. One student, yeah.
One student.
One student. So kikifanyika huyu mtoto mmoja achukuliwe apelekwe class ingine, wewe unakaa standby. Mtoto mwingine akienroll hiyo shule ndo unapewa.
It's a program that it is an individualized education program, yeah?
So it's more of homeschooling.
Yeah.
They learn from home.
Homeschooling but online.
Yeah, the learners wanasomea kutoka tu nyumbani.
Yeah, they learn from home. Wako home. So hadi the last time nikilose jobs ni mtoto alichukuliwa akapewa mwalimu mwingine. Like they were combined. Grade 9, I was teaching a grade 9. So grade 9 wote wakachukuliwa wakawekwa class moja. And then they were given to one teacher.
So you are there jobless.
I'm jobless and not ashamed because God died for my shame. Oh, Christ. Oh, so nilikuwa naelezea nini?
Ulikuwa unaelezea hobby.
Oh, my hobby. So my hobby is sleeping. I feel like being awake and thinking about all these things, it's not worth it.
So heri tu nikashinda na wafu.
So is it a defense mechanism? So is it a defense mechanism?
No, mimi hata kama sina mpango ya kulala nitajipata nimelala.
Okay, now you are sleeping because you don't want to think of something.
No.
Yeah.
Oh.
Ukishaamka, hiyo something itakuwa imeenda wapi?
Yeah.
Si itakuwa bado inakungoja.
Okay. That is one of the factors as to why nilikuwa nalala.
You could be having a psychological disorder.
No, I don't have a psychological disorder.
You could be having a
Look at you.
Well,
psychological disorder.
I am very healthy.
you need to visit someone here.
Yeah, you need to. In fact, you should book for a counseling session.
Book for a counseling session right now.
In fact, ongea tu ikutoke. We are just here.
So have I been having a disorder since nikiwa mdogo? Because mi hulala kutoka kitambo.
Yeah.
No, lakini yako ya saizi imeendelea.
No.
Unajua mtoto it's allowed.
How can you sleep? How can you sleep for 7 hours?
Mimi unaona hadi high school. High school nilikuwa nalala.
Na ni mchana, usiku utalala nini tena?
Hadi preps. Nilikuwa nalala like hadi deskmate yangu alikuwa amechoka kuniamsha.
Ndio maana saizi unaamka.
Pana mi hulala, mi sleeping is my hobby na usinitoe hapo.
So hadi tunaweza endelea hapa hivi, kumbe ashaanza kulala. Aisha, hebu amka. Amka. Aha.
Nikiona kitanda ndo nasikia usingizi.
Oh. We.
All right. In the comment section, you girls, I don't know, I just don't know, I don't understand. Why is it that you mimi sijaisikia dem mwenye anasema,
Sleeping is peaceful. Like it's peaceful kulala. Like it's peace. Like nini nini.
okay, I've never heard of a man mwenye anasema hobby yangu ni kulala.
By the way, I was asleep before nikuja hapa.
Ulikuwa umelala usiku ukalala.
Na nitalala tena usiku.
Umekuwa umelala ama tu umefunga tu macho na umelala?
Usingizi hadi huwa naota mchana saa ingine.
Wakati mimi nimelala 3 hours,
Unasikianga wale wanaitangwa ma daydreamers, ndio hawa. How can you sleep just mchana yote?
Sasa wewe nikuulize.
Bana, hey, you should book for a counseling session. At least you need to open up. There is something yenye inakusumbua.
I am healthy, hebu ona huyu.
Kuna kitu yenye inakusumbua ni venye hataki kuongea.
I am very healthy.
Unaongea tu ikutoke.
Lakini nafanana mamangu. Mamangu lala. Mamangu lala.
Hey.
Mamangu ndo pioneer.
Hata nijifanyie hiyo sijasikia.
At least na namfanana.
you're to suppress.
Yeyote hiyo tu suppress. Hiyo hata tu suppress.
Unajua ni tumeshinda hapa mmekaza eti niko na shida. I want to show you it's genetic.
Oh, you see what I was telling you about some of the psychological disorders and problems and issues. They can maybe be genetic. Umesikia venye amesema, so they come from one generation to another.
To another.
I want you to understand.
That's why I was saying there should be at least some screening.
Yeah, sleeping is not a disorder.
No, it's a disorder, but it's a disorder.
So being short is a disorder.
Yes. It's a problem. It's a problem because of you remember tall and short, tall and short.
So wewe nini hobby yako ni nini?
My hobby is writing.
Hapa amedanganya.
My hobby is just writing.
Hobby yake ni moshene. Yeye ndo ananiamshanga tupige story.
Sasa
Hiyo ndo hobby.
mimi si ati ulikuwa namwamsha ndio tupige story. Ni ati namwamsha niangalie, unajua huyu msee anaweza kuwa ashagenya ameenda, you are like my unaelewa huyu msee anaweza kuwa hata ashaenda, asha dead bana. So unaamsha sasa ni aje mtu analala kuanzia saa 4 hadi saa 9 na alikuwa amelala the entire night.
Na si mgonjwa.
Na si mgonjwa, na akikuwa mgonjwa,
Si tumeongea, like tushaongea, tushafika ile point yenye kila mtu ameanza kutumia simu. So mimi nishachoka kutumia simu. Nimelala.
ai, mi hapo hapana.
If I have nothing to do, I will sleep.
Why can't you just take a book, maybe a storybook, and you read?
I will read and sleep reading.
Hapa hapa naye hata pia mimi nitalala. For me ukitaka nilale.
Basi hata watch movie or even have an evening walk, ama just unatoka tu kwa nyumba, ukifika nje utajua mahali unaenda.
Nitalala katikati ya hiyo movie. Na. Mimi sipendi kutembea. Sleep.
Huwa enyewe
Okay, my work here has become easy kutazama tu na kuona venye
ubavu wako basi.
in this team we are having a mentor and the mentee. Now,
Yeah, she's my mentee.
I don't know. You never introduced this introduction.
Eh?
Hamjatuambia about that. So,
Okay, wacha nikwambie venye ilienda. Unajua amesema nini, napenda kuongea. Tulikuwa prayer mahali. Tulikuwa prayer mahali, we were in Vincentian, not Vincentian, Resurrection Garden.
No, it's not Vincentian.
It was one of the Saturdays. Eh? So si tukiwa pale after watu wameomba, wamemaliza. Now it was photo session. Wase wanapiga mapicha tu hivi. Sasa hiyo time huyu hakuwa anafanana hivi.
Nakumbuka hiyo siku alikuwa amevalia all black.
Mm.
Kalikuwa kapumpum. Alikuwa amejaza hiyo style. Akaniambia aje, mimi hadi nashinda, ananiambia, unajua aje, can we have a photo? Unajua alikuja, can we have a photo? And I'm like, huyu nani ananiambia hivyo? Nikasema, oh, ni sawa. Si tukanini, tukapiga picha tu hivi. And from that akanitext akaniambia, can I be your mentee? I was like, oh, okay. But then alikuwa, she was the first mentee, lady mentee.
Mm.
So
And I'm still the only one. Hao wengine ni urecognized.
nikaona familia, the first daughter, nikasema, ah, familia wacha ikue, haya wacha ikue, I had other mentees.
The first daughter.
Sijui alikuwa ananiona aje, nikasema, ah, it's okay. Then from that she became my mentee, nikakuwa mentor, and then from that ningeweza kumpeleka in one step to another, hivi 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 hivi. Sometimes, but ni mtu anapenda kulia na anapendanga sometimes kuna time huwa hajiamini by the way. Anahitaji mtu wa kumwambia, yes, you can make it, you can do this, you can, like huwa hajiamini time zingine, so lazima apate assurance.
Mm-hmm.
Hata mi hata nikiona hii kitu haiwezi make, namwambia tu it can, naendelea tu vizuri.
So unataka kuniambia hata hii yenye tunategea hii.
Si ni kweli? Hapana, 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 sijasema hivyo, nimesema like nimesema so from that at least unaona she's just there.
Ai.
Yeah, she's doing so well.
Mm.
I've also influenced her in not about in spiritual life. Let me talk about that. So kuna hii time alikuwa anataka anashinda kuniambia, you have an altar. Nilikuwa na altar yangu kwa nyumba. So nilikuwa namwambia, you can also have your own altar, you can also have your own altar hapo kwa nyumba, na then watu wanaweza kuwa hata wanakutumia prayer intentions, tunaombea ama wewe unaombea. And then si akaset altar kwa nyumba.
Mm-hmm.
So kwa hiyo altar, you know we are Catholics. It's purely a Catholic altar. What do we believe in? Vitu zenye ziko hapo is a Catholic.
Mm.
So from that at least unapata hata TikTok pale watu wameanza kusema, niombee hii kitu, niombee hivi, niombee hivi, niombee hivi, niombee hivi. So anaanza tu kuomba hivyo. Then we also have some candles there. We also burn hiyo time ya kuomba hivi. And then the altar ikagrow, watu wakamjua. Sasa huko hadi kuna wengine walikuwa anamuita, alikuwa anakuita mama. Sitaki kusema, wewe jiseme, usianze kusema anga oh ni mimi nilikuwa na shout.
Mimi wewe usiwaende unataka kusema.
Walikuwa wanamuita mama kanisa. Mama kanisa ni venye tu veil hajafunga, na next time ufunge nini?
Kwanza kuna mtu alisema kwangu ni kanisa atakuja.
Sivyo. Unakumbuka aliambiwa yeye ni wa Legio Maria. You know, unajua ile nini? Kuna hiyo denomination wanajitanga Legio Maria ya Western.
Eh. Mm.
Aliambiwa hivyo. Na anasema atakuja kwake. Yeah. Ndio hivyo, at least iko poa.
Singewambia karibu.
Yeah.
Sitaki.
So at least sasa nimesema about mentor na mentor. Alafu hiyo ikamuinfluence sasa juu akaona sasa after kamegrow hivi sasa ameanza kugrow spiritually, ameanza kugrow, watu wanampenda, sijui maombi yameanza kuonekana, watu wamekuwa mtu wa kanisa.
Mm.
Sasa after that si hadi yeye akaanza kukua mentor. Siku hizo nasikianga sijui my daughter, sijui mimi, sijui nawapeleka lunch, sijui mimi. Sasa ako na mentees wake, ako na
Wow. Oh, ananipeleka.
Wengi hata kuliko wako.
hapana, na hawezi fikia wangu.
Huyu ni Father Abraham.
Mimi hawezi fikia wangu.
Huyu ako na watoto hivi.
Mimi niko na watoto wengi.
Nikikuja kukua msichana wake wa kwanza, alikuwa na vijana 20.
Yeah. Nilikuwa na 26.
21, 26.
Yeah, 26.
Alikuwa na 21, alikuwa 26.
They were 26.
They were 26.
Na saizi bado wameongezeka. Niulize niko na ngapi?
Na saizi ako na ni on 2021 na tuko 2025.
Niko na 46. Yeah, sasa niko na 46 mentees.
46.
Yes, and I follow them. I really follow them. Hadi kama saizi kuna mmoja amenitumia message.
Hey, Father Abraham.
Hata kama leo hii hata nimepata mentee mwingine akaniambia, you know what, the altar was very smart, was very good.
Mm.
I will be one of your mentees.
Sasa
Unasikia?
Okay. Wewe uliona Florian, Shan, uliona Florian ukasema, ai, huyu.
Acha
Uliona nini?
niliona hakaezi nipiga.
Shan guy.
Niliona hakaezi nipiga. Mimi mara ya kwanza siusikie
Uongo, sema ukweli. Hiyo amedanganya.
Maidanja amedanganya.
Niko karibu kusema ukweli.
Nikwambia aliona wapi? Acha nikwambie.
Siusikie nikwambie ukweli.
Aha.
Naona mara ya kwanza mimi kukuja ile misa ya kwanza ile ya mafresha.
Eh.
Sijui kama ulikuwa.
Mimi masi zote nikiingia masi ya kwanza nilikuwa MKU.
Hiyo misa ya kwanza. Oh, si unakumbuka Lisa Vingi hiyo misa ya kwanza?
Yeah.
Sasa mimi venye nilikaona kaka mtu nikaona kana kaka priest.
Chikampris.
Kalikuwa kamevaa hiyo nguo alafu si ni ile kukaribisha mafresha, so kana dance kidogo kanamfuata hivi. Na nikafupi.
Yeye aliona nguo.
Mpaka nikamtafuta after hiyo mass, nikamuuliza ushafikiria kukuwa priest? Akaniambia oh, sijui mama yangu, sijui nini, sijui nini.
Ah, mamangu alikataa.
Nikasema juu pia mimi nilikuwa nataka kuwa sister, mamangu akakataa, mimi na wewe.
Tukakuwa
Lakini alikuwa ananikalia tu mtu unaweza trust. He looked like a very confident kwangu. Hata sikuwa najua CV zake before then. Hata sikuwa najua kama kona, like I knew nothing about him. Mimi ni damu, ni roho, ni roho.
Florian, unaaminika kweli?
Mimi nategemea ni nani?
Ah. Huyu. Huyu.
Nategemea ni nani? Kuna mwenye hata niamini, lakini kuna mwenye hataniamini. So itategemea tulipojuana. What was the basis of our friendship? Hiyo ndio itaniamini.
Kuna wengine hata unaweza sema siwezi.
Hata sitamwambia. In fact hata saizi kuna mtu naweza mwambia life yangu iko hivi na hivi. By the way, kama kwake na mtrust. Kuna time kilikuwa kimeniramba, so I was like nikamwambia, mimi leo by the way naenda nyumbani, nauza kila kitu na niende. Nikamwambia mi nauza kila kitu na niende. Juu sasa mi life imenifika mwisho.
Alikuwa ame give up, like amefika
Nilikuwa nisha give up, like
When
mwisho
nimetry hapa hapa hivi.
was that?
last year.
It was last year.
Actually this month.
It was last year, hii mwezi by the way.
Last year hii mwezi June.
Last year June.
Yeah, last year June. Aya, ati hello.
Ameniambia yeye anataka aende nyumbani tu. Like hata hataki kukaa town tena. Na sasa unaenda kufanya nini nyumbani? Mimi sijui, bora tu niende nyumbani. Wewe acha ujinga, unataka kuniacha?
Mi nikasema hivyo. So mi hadi nilikuwa nishapata mtu wa kuzia tu, kwani nauza vitu nyingi hiyo time nilikuwa na vitu nyingi. Comrade, kitanda, mattress na gas. Nilikuwa hizo nimepata mtu wa kuuzia. So mi nikamwambia mimi na akaanza kuniambia wewe tulia, nikasema let me just come, it was on a Sunday, nikasema acha nikuje church. Nimefanya decoration yangu, mass imeisha. Mass ikiisha hivi mimi niende niuze, at least itakuwa nimekuja mass ya mwisho. But at least unaona vile nasema at least naweza muamini, nilimwambia sasa. Ali organize. Nikapata hiyo rent. Kwanza nililipa hiyo rent. Nilikuwa nimekalia deposit, nililipa hadi hiyo rent na deposit. Kalinitumia kali organize ule mabest mentees. By the way kuna mentees wangu, hata tu sitaki niwataje lakini wasijue najua.
Si ulijua wanajua tena si walikuwa wanataka kuja. Lakini tulikuwa tu hivyo si watatu, imagine hatukuambia wengine. Kusumbua watu.
Yeah, just watatu nikapata rent at least. Si unaona mentorship inalipa. Hiyo siku ningekuwa nimeenda nyumbani. Bana, fikiria kitu.
Ale. Ndio sasa umepigwa panga. Ndio sasa umepigwa panga pale bidii.
Guys, na hiyo time, nakwambia hiyo time mimi ilikuwa unaona shetani akikuweka.
Yaani swara after swara.
Yaani shetani akikuwekelea double multi bet, inaitwa multi bet.
Amemwekea multibet.
Hey! So hiyo time mimi nasumbuka na nyumba. Hiyo time ndio nilikuwa nakwambia nilikuwa ile institution wakakosa kunilipa.
Oh, yeah.
So after wamemaliza wamekosa kunilipa, so si unaona kimeanza kuniramba. So sina place ya income, situmiwi pesa na mzazi, situmiwi nini. So mzazi mwenyewe hata hayuko nyumbani, like pia yeye ako shughuli zake. So mi nikaona, hey, sasa tunasumbuana sana, life imekuwa ngumu, acha nifanye nini niende. That time mimi nimetoka tu Mangware, nimekuja tu kudecorate altar. Nikaambiwa kuja. Hivyo simu tu ndivyo ilienda by the way.
Wakachukua simu.
Si simu ilichukuliwa.
Simu ikaenda.
Simu rent.
Sasa hiyo sikuwa na rent.
Ana kitu, ana hata
Bado una rent.
Sasa hiyo sina rent, ni kutafuta natafuta.
fare. Hata sadaka ana.
In fact sikuwa na fare kuja church. Ndio maana nilikuwa nimetoka niko tu foot 11 Mitsubishi
Amerauka kutembea.
Hiyo asubuhi.
tu. Hiyo asubuhi, alafu hata huyu mtu hata haoni by the way. By the way hata nilimsamea. Lakini ilikuwa mzuri. Unaona after hapo kaliivana, huyu akalipa rent, huyu akanisaidia kulipa hiyo rent na mabeshte wake na mentees wangu. Kidogo my godparent akanitumianga pesa mzuri bana. Kalipa, nikanunua simu.
Akanunua simu. Nikapelekwa au.
Nilikupeleka uswazi sema nini? Nilimpelekanga.
Hata na umbaka.
Kwanza nilikupeleka ukiwa peke yako, si ndio ama ulikuwa na of course.
Masaa zote ukinunua simu.
Tukaenda bana. Zilikuwa ji mzuri bana.
It's me.
Unajua nilitumwa na godparent wangu bana, ni msee mzuri. Alinitumianga, wacha nisiseme alinitumia pesa ngapi.
Tulikula.
Lakini wacha tu niseme.
Tulikula.
Alinitumia pesa mzuri.
Mkakula vizuri.
Ah, tulikula vizuri at least.
Ai. Sasa tumekaa njaa siku ngapi? Tunaliwazana tu.
Yeah.
Alright, so okay, tukielekea that section ya madem because we have girl child representing you girls out there.
Hiyo swali inakaa kuwa ngumu.
Okay, what do you think, not you personally, but hadi wewe maybe ulikuwa na hiyo notion before graduates, no. What do you think ladies think of after graduating? What next after graduating? You as a lady.
Ndoa.
Ndoa.
Na okay, unajua ladies, tunakwanga categories. Tuseme kama tunakwanga two, there are two different type of ladies. Kuna wenye ni independent na kuna wenye ni dependent. This dependent, it's either wana depend on mzazi, boyfriend, mubaba. So there is this who thinks that nikishamaliza acha nirudi home and then my mom will sort me from there. Ama let me stay with my boyfriend because yeye ana earn na siwezi rudi home. Ama because my boyfriend is not going good ama I have no boyfriend and home si kuzuri, let me depend on sponsor. And then sasa kuna kina mimi. Home si kuzuri, sina boyfriend and I have to do it. Kuna wenye wako nyuma yangu. So my mentality was like, hey, you forget about the degree and hustle like a dropout. Nimeuza avocado. Yeah, nimeuza avocado. Nilikuwa supplier na avocado zangu zilikuwa tamu.
Mimi hakuwa unanikopesha.
Haikuwa tamu jo huku unakopeshwa shwari.
Ni kama hiyo biashara ya avocado ni mzuri. Kama unaweza fanya avocado ulikuwa unalipa rent nayo.
Biashara ya avocado inalipa.
Inalipa. Wacha nikwambie hiyo, lakini price hazikuwa zina nini.
Biashara ya avocado inalipa. Like unaona mimi, unaona kama utu tudogo, unajua mimi nitaziitisha from Meru. Like transport hapo ndio ilikuwa inaleta shida, lakini kununua pesa shilingi 2, lakini mbao
Alikuwa anatuzia moja 30.
Unanunua na shilingi 2.
Wewe zilikuwa kwa hivyo mimi ulikuwa unanigonga.
nilikuwa nauza mbao.
We, na umenunua na shilingi 2.
Eh? Ah, ni kwanza kuna mtu alinikuwa ananikauntia avocado 2 5 2 5 2 5 na si ndogo, ni kubwa kubwa.
Surely. Mungu unakuja kutuzia na that.
Nikikuja huku nagonga 20. Ah, kwa anauza 20.
Alikuwa anauza 30.
Leo nataka kuniekelea mbele ya Mungu.
Damian, tuite Damian hapa.
Hapana.
Ah. Tuite Damian tumuulize.
Unless wakati stock inaisha ndio nilikuwa nauza hivi.
Oh, umesikia?
Ama basi hiyo ya 30, Hiyo ya 30 ni kama ilikuwa kubwa kuliko zingine.
Stock ikiisha unapiga customer.
Ai.
But unaona yenye nimeuza 30, trust you me, huku town inauzwa 50 ama 60. Like my avocados were big.
Eh. Okay, nakumbuka zilikuwa nini sawa kubwa, lakini kuna wale alikuwa anatuzia 30 na wengine mbao. Sha next time bana hiyo next time wewe ikuwe nini, kama ni 30 ni 30.
Za mbao ni ndogo kuliko za 30.
Mtu ajichagulie.
Next time ni kalisi.
Kama hiyo biashara naweza ianza kama iko na pesa.
Ako katawagonga. Iko fiti sana. Bora upate like usiitishe hizi za ash za hapa nini. Hao watakuuzia expensive.
Eti ash.
Eh. Hizi ni zinakuanga na ngozi ngumu.
Zinakuanga tamu.
Eh, but si sana kama za home kwetu. Ah, those avocados. Nilikuwa nabeba hivi avocado kwa hata zinaisha before practice ianze. Na sijai uza eti mimi nimetandika kwa barabara.
Oh, wewe ulikuwa na market sasa.
Eh, nilikuwa na ready market.
Alikuwa anatuforce. Si ready market. Anafika hivi unasikia Maidanja kujia zako za so.
Uongo.
Florian zako ni za 30.
Nilikuwa acha nikwambie huyu jamaa ameamua kunidanganyilia. Nilikuwa nafika hivi mtu ashaanza kubook. Like unaona si niko Alto. So watu wa Alto washaanza kucheck before sauti zingine wakuja wachukue zenye nimekubwa vizuri. Like those are like zilikuwa chama cha jiuza bana. Hata kukafanya nikae ni kama nilikuwa
Anyway ni sawa, zilikuwa sawa.
hata umenibo.
Leo ni siku ya girl child.
So yes, so kuna hiyo sasa category yenye inafikiria hivyo. And most of the time you find that, but mimi si kila site ukiteseka lazima utaomoka. You might suffer.